Kuhusu swala la caption ya yeye, kiukweli siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui amefikiria nini na yeye ndo aloandika. Kwa hilo swali nahisi itamhusu yeye mwenyewe. Siku nikikutana naye naweza mkamuinterview akalijibu. Kuhusu kwamba tupo au hatupo, pia kwa sababu nimeshaingiza of course nilishirikisha kwenye media kutokana na mimi kwanza ni kioo cha jamii na mimi naelimisha, kwa sababu mimi nikiwa wazi inamaanisha nitawasaidia wengi sana. Na ndio maana mpaka nilipofika situation ya mama niliweza tu kuweka wazi kwamba jamani, nilivyozidiwa nilihitaji mtu wa counseling, watu walinishauri wengi, simu ziliingia nyingi, lakini mwisho wa siku nikamfuata mama nikaongea naye. Kwa hiyo nilihitaji mtu mzima, ndio sana nahitaji mtu mzima. Kwa sababu mpaka mtu unafikia stage hiyo ni kwamba labda nishaongea na mama, wazazi wangu, wazazi wake. Yaani nishapitia situation nyingi ambazo siwezi kuziweka wazi kwa sababu sio kila kitu lazima niweke wazi. Mimi nimeweka kwa ajili ya kuelimisha tu kwamba jamani, napitia situation hii na nimezidiwa. Sababu sisi pia tunazidiwaga. Kwa hiyo siwezi kuelezea kwamba tuko au hatupo. Naomba tu likae tu hivyo, vitu vinavyozidi kwenda basi watu watajua tu kama tunani.
Sasa uone kama bado unatuacha kwenye dilema, hatuelewi yani kwa upande upi. Yani jimbo liko wazi, watu wanaruhusiwa kugombea ama
Nadhani kitu kikifikia muda wake, nadhani kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu sisi maisha yetu huwa hayafichiki sana. So unaona hata mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu sana wazi, lakini imefika muda watu wanajua, saa nyingine inakuwa hivi inakuwa, umenielewa? Kwa hiyo yeah, tuone tu tutafikia. Mimi siwezi nani. Nahisi ni gumu sana kwangu. Yes. Ni kitu kimeni happen nikiwa nipo kwenye mahusiano na babake Jared. Kwa hiyo siwezi kumchukua mtoto mwingine ambaye baba yake ni mtu mwingine na sipo naye kwenye mahusiano. Na ndio maana nikasema nimekubali kwamba ni kitu ambacho kime happen, ni ukweli. Yaani hicho nimeamua tu kukiweka wazi. Yes. Kwa sababu sasa hivi hata kama nina future nyingine, lakini tayari nina future Jared ambayo ndo niko nayo kwenye mahusiano.
Ulisema kwamba hakuwa
Hapana, ila nilitaka kupigwa. Yaani ilikuwa inataka lakini haijawahi kutokea kupigwa. Haijawahi.
ilikuwaje?
So sidhani kama ni muhimu sana kwa nini, kwa sababu sometimes shit happens. Sisi ni watu ambao tuko kwenye mahusiano, mnatokea ni tunaenda sehemu mbalimbali, kwa hiyo mnaweza mkakwazana. Sio kama eti mimi kwamba tunakaa tu hatugombani, hapana. Vitu vina happen. Kwa hiyo ilikuwa tu inatokea lakini hajawahi kunipiga. Sawa.
Wakati umeposti status yako nikaongea mengi mtandaoni, alafu sasa tumemwona naye Ray naye akaja
Ni gani labda? Sababu Ray ana caption nyingi,
ambaye aliandika Ray alisema, ngoja nitafute hapa nikusomee.
Kujibu kwa sababu maswali yanakuwa ni array, lakini nitajitahidi kidogo kuisummarize. Nadhani mimi kama mnavyojua siwekagi vitu vyangu wazi, ni kitu ambacho nadhani sina uhakika nacho. Hata yeye kimempa shock kwamba kutegemea kwamba siku naweza nikafanya kitu kama hicho au nikaweka kitu changu wazi. Kwa hiyo mimi as binadamu sasa hapo najiondoa Chuchu Hansy nini, nilihisi kama pia amenijibu kwa kipindi hicho ambacho ilikuwa bado hatujapata, sijaongea na mama. Kwa hiyo mimi binafsi nilielewa hivyo. Sasa sijui nyewe wenzangu mtaelewa vipi. Kwa hiyo tuichukulie kama tutakavyoelewa, kama alijiwekea tu mwenyewe kutokana na series yake sawa, kama alinijibu mimi basi pia khaiwallah, nashukuru.
Na kama alikujibu, kwani kuna mazingira hayo yaliwahi kutokea kujibu kwa?
Ngoja niongezee kitu hapo.
Haya, naam.
Mimi baada ya kuzungumza na Chuchu akajisikia vizuri alipokuja nyumbani jana. Swali hilo lako wewe, ndio maana nikasema ngoja nije niongezee. Alinipigia Sudi Shilawadu akanambia kama Chuchu ana wivu sana, na binadamu kuwa na wivu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Sisi katika dini yetu tunasema mwanamke au mwanamume asiokuwa na wivu hata thawabu anakuwa hapati. Haiwezekani kwa mumeo usimuonee wivu au mkeo usimuonee, hicho kitu hakiwezekani. Labda hilo liwe karatasi. Kwa hiyo labda sijui, lakini mwanangu maana wanasema msema peke ni mshindi. Sasa sijui kana wivu wa kupindukia, maana kuna ule wivu wa kupindukia unakuwa karaha, lakini kuna wivu wa kikawaida. Lakini wanaume wengine hawapendi, wanataka afanye mambo yake. Ukiona wivu anahisi kama labda unambanabana. Sasa sijui ni kipi, lakini aliniambia kama Chuchu ana wivu. Nikamwambia kuwa na wivu ni kitu cha kawaida. Sema labda sijui anataka kuolewa mke wa pili, hataki, sijui yeye anataka kuoa mke wa pili. Kwa nahisi hilo swali lako limeingia huku kwenye mambo ya wivu.
Anaonekana bibi ana wivu kwa Ray. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida.
Na aliwahi kukupata labda kukueleza kama aliwahi au aliwahi kuhisi Ray anakucheat
Vitu za ndani jamani.
Sasa mambo mengine tu hayo tusizungumze hapa. Maana mimi naye tumezungumza mambo mengi na tumeweka na sawa mambo mengi.
yakiwemo
Kuna vitu vingine sio vitu vya kuzungumza kwenye hadhara za watu. Ukishaambua mtu mzima kaingia katikati ujue kuna mambo.
Sawa, mama,
Oh.
Mama.
hilo swala
Si nilikwambia niulize maswali mkakataa nyie, tena imekuwaje?
la wivu
Tulivyozungumza lazima awe na wivu, ama kuna mtu asiokuwa na wivu na mpenzi wake, mtu anompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kweli hilo? Wewe huoni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa ai, wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa nafikiri meno yenu yako kutafuna meno. Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua, kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume nyewe mna tabia mbaya, nyewe mnazidi kuchochea hii, mnatia moto, manake sio anataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa, mnataka nini, hata sielewi. Mwanangu sielewi unataka nini mwanangu?
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake, labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo ulimtafuta Ray, au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafutie Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi, nadhani na mambo yatakuisha, mimi kwa moyo wangu ulivyo na tulivyoondokea na mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema lile kwa roho, lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake kama kawaida.
Labda jamani. Hayo maswali mengi ambayo mengine najua mna maswali mengi sana. Hatuwezi kuyamaliza kila kitu. Lakini mimi ningeomba tu mengi kama mtaka kuyajua pia mnaweza kudownload kuangalia yalonikuta, mtapata maswali na majibu yenu. Tuangalie tu launch sauti tayari.
Ray?
Hayupo. Yes, hakuwepo kwenye cast. Sikumshika sababu alikuwa na shoot project nyingine na hii nyingine. Tuzindue kidogo. Na pia yes, sio lazima awepo. Mbona sipo kwenye tani? Mbona muulizi mimi sipo kwenye tani?